Runinga yako. Messi mwaka huu ni kama anazidi kutamba. Manake mshambuliaji wa Argentina na Inter Milan huyu ni Lionel Messi alichaguliwa kuwa mwanariadha bora na mwaka huu na jarida la The Times, na Messi alijiunga na Miami mwezi Julai na kufunga mabao 11 katika michezo 14 kwenye mashindano yote ya kuwasaidia Inter Miami kubeba kombe la ligi na taji lao la kwanza kabisa. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36, ikumbuke kwamba ndiye mchezaji ambaye alitoa tuzo lile la Ballon d'Or kwa mara ya nane. Hivyo basi Lionel Messi ameweza kushinda tena taji lingeweza kunemiwa ama kutajwa katika lile gazeti moja la The Time, ama The Times, jarida hilo, na kusema kwamba ni mchezaji bora. Mauzo bila shaka ya Lionel Messi yamekuwa majuu msimu huu, ikizingatiwa kwamba baadhi ya jezi zake itakuwa zinauzwa mwezi huu nadhani, na itakuwa inawekwa kwenye showroom yake. Ni moja kati ya jezi ghali zaidi duniani. Kando na hayo, Messi ambaye pia alishinda kombe la dunia na Argentina mwaka huu pale Qatar, ndio hiyo anazidi kutamba zaidi. Hivyo basi tungoje tu. Ni mjamaa mwenye umri wa miaka 36, na kumbuka kwamba baadhi ya wachezaji ambao waliweza kutajwa ambao ni influential zaidi kwenye jarida hili la The Time ni pamoja na mchezaji wa vikapu LeBron James. Hey, hao kabisa. Na kuna jamaa pia ni swimmer kutoka nchi ya Utaliano pia vile vile aliweza kutajwa. Na huyu basi amekuwa watatu kutajwa kuwa mchezaji ambao ni ghali zaidi na mchezaji bora zaidi kulingana na jarida la The Times. Taarifa zingine tutakuwa kuja kwenye runinga yako bila shaka. Sasa.